Hiyo neema imeshukia baraka. Situmpe Yesu vigelegele sana.
One, two, three, Jesus.
Kiongozi wenu wa hapa Cabinet CS ni mfanyikazi wa serikali. Juzi huyo anahitaji maombi. Huyo juzi Mheshimiwa Tobiko niliona alipoteza mbao, akapoteza laini, akasahau yeye ni mfanyikazi wa serikali. Yale ilitamkwa wiki yote, maandamano nini nini, nilifikiria watasema mambo ya Tobiko, na ni vizuri Sunguya, Mary Seneta, mfanye ka group kidogo impelekee habari na report, ajue sisi ndio tulimwandika kazi kama wajumbe, kwa sababu alikuja mbele ya National Assembly tukakubali afanyie watu kazi, na kwa sababu anatoka eneo hili, hatutaki cabinet secretary mwingine akosee presidency heshima. Kwa hivyo hiyo matamshi, Your Excellency, watu wasije kusema yale tumesema ni yako. Tuko na vinywa yetu, tuko na vichwa yetu, sisi ni viongozi wa eneo mbalimbali, na kwa hivyo tukiongea, mimi nipewe yangu kama Mheshimiwa Alice Wahome, kama Mheshimiwa Sudi, na muache kudhulumu Mheshimiwa Sudi. Yake ni yake, yetu ni yetu, na haiwezi kuwa ni ya bishop. Wafuasi wa kanisa wakipotea sio bishop. Na usije kufikiria nyumba ya kanisa hii kama hujajenga itaweza kuwa ni yako, kwa sababu wale wamejenga nyumba wanastahili kukaa ndani, si kukaa nje.
Tunaona vile mambo yanafanyika katika taifa letu. Na mimi kama vile spika alivyosema, mimi nilikuwa mwenyekiti wa mabunge ya ugatuzi kama mwenyekiti wa CAF ambayo hatamu yangu iliisha. Na mimi nastuka sana nikiona pressure kutoka kwa vyama fulani ambao wanatengeneza motions kule kwa baraza za siasa na kulazimisha MCAs kupitisha motions ambazo hazijadraftiwa katika bunge. Mimi ninakashifu hiyo sana na ninasema mabunge ya County Assembly yawachwe wafanye kazi yao. Kama chama fulani wanataka mtu fulani aondolewe, basi iwe ni kazi ya MCAs, sio mabaraza ya siasa. Isaya 54 mstari wa 11 inasema, ewe uliyeteswa, usiyetulizwa, uliyepigwa na tufani, nitayajenga kuta zako kwa mawe ya kila rangi na misingi yako kwa yakuti samawi. Wana wako watatoka nje na kucheza kama ndama. Tazama, watakusanyana kinyume yako, lakini sio kwa shauri langu, asema Bwana wa majeshi. Mungu wa mbinguni awabariki.
Angalia yule ako na katiba Article 43 ambaye inasema a person has a right to the highest attainable standard of health. Hiyo tumepata sisi wote? We have not. Which includes right to health care services, reproductive health, accessible and adequate housing. Watu wetu tuko na manyumba sisi wote?
Zingine zinabomolewa hata hatuna. Nakwambia usome hiyo article 43 ndio ujue kama hatujatimiza ile tulioko naye, ambaye hatukuambiwa ni nini baya naye. Kwanza itimiziwe hii. Sisi tumeamua na tunajua kuna shida, wengine tunawashwa na hatucheki. Sasa mimi ukinitoa kiti ya kamati ya lands upatie Babu Owino, nitacheka. Hatucheki, mtu asindinganye. Sisi zote tumeng'olewa na sisi ndio tulete hii serikali. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kitengela mshikilie hapo hapo.
Vile ulifundishwa ukiwa mtoto na sisi wote tulifunzwa tukiwa watoto kupeana kwa nyumba ya Mungu, tutaendelea kupeana. Wanaolalamika tunaenda makanisani, wanaolalamika eti una quote Biblia, endelea kuquote Biblia sababu hicho ndicho kitabu unasoma na sisi wote kama Wakristo tunasoma. La mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumeambiwa sababu tunasoma Biblia na tunaitafsiri na tunaiquote. Wengine wanafikiria katiba hatuwezi kusoma, na hii katiba ya Kenya tumesoma. And we have been told, Your Excellency, ati kuna watu wanapinga katiba na hawajasoma nini iko ndani yake, na wao wanasema wana support mabadiliko ya katiba. Wewe una support nini kama hujui nini iko ndani yake? Unless unafanya sisi wajinga. Wewe umepanga ile umeweka huko, na utuambie tusipinge ama tusisupport kama hatujasoma. Wewe ulijua nini iko ndani? And I want to say, Your Excellency, umesikia wakilalamika ati unapea vijana pikipiki, unapea mama mboga msaada ya soko. Na hiyo malalamishi yote, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wenye wanalalamika wanatuambia that this is our constitutional moment. Wengine wanatuambia the Mandela moment. I want to tell you, Excellency, this is a moment of economic renewal and moment of economic recovery ya uchumi wa Kenya hii yetu. Mahali corona imeweka Kenya na uchumi ya mtu wa bodaboda, mahali corona imeweka uchumi wa nchi ya Kenya, huu ni wakati wa kuzingatia mambo ya kuinua Wakenya na kuinua uchumi wetu. Therefore, I want to tell those who tell us that this is a constitutional moment, this is an economic recovery moment.
Mimi sikukuwa mtu wa kuwa na madaraka makubwa, lakini Mungu aliniinua ndio niweze kuinua wengine. Mungu ameniinua ndio niweze kusimama na neno la Mungu na kanisa la Mungu lisipate aibu katika taifa letu la Kenya. So watu wajipange tu kutoka hapo. That is the position. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo wale wanafikiria ya kwamba wanaweza kutumia mamlaka ya siasa kukejeli ama kudunisha neno la Mungu katika Kenya, watapatana na mimi. Because God has given me an opportunity to be a leader in Kenya so that the word of God, the body of Christ, cannot be ashamed in the nation of Kenya. Mimi sikukuwa mtu wa kuwa na madaraka makubwa, lakini Mungu aliniinua ndio niweze kuinua wengine. Mungu ameniinua ndio niweze kusimama na neno la Mungu na kanisa la Mungu lisipate aibu katika taifa letu la Kenya. Mimi nawaambia Wakenya wote, haturudi tena kwa siasa ya ukabila na chuki na mambo ya ugomvi na migawanyiko. Tunaenda mbele. Mathayo 5:9, heri wapatanishi. Blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God. Mimi nawashukuru sana kwa kuombea taifa letu, kuombea kiongozi wetu wa taifa, Rais, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na serikali, sisi wote tunaofanya kazi chini yake na wale wote ambao tunashirikiana tukiwa tumepatiwa nafasi kama viongozi katika taifa letu la Kenya. Tutashirikiana, we will continue to work with the church. I want to promise that the church will continue to be our firm partners as we go into the future. And as you pray for our nation, it is my hope that Kenya will move forward and God will give us